Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, nikualike tena tuendelee kujifunza neno la Mungu katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu. Na kabla hatujaendelea, ni kuombe tuombe pamoja, Mungu atuongoze tunapojifunza. Tunaomba. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa fursa uliotupatia tena kuja kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba utuongoze na Roho wako atufundishe katika jina la Yesu, amina. Karibu tena katika mwendelezo wa kujifunza katika kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha mwisho katika maandiko matakatifu, yani Biblia, kilichoandikwa kikionyesha enzi zetu za nyakati za mwisho zitakavyokuwa. Tunapokuwa katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, tunaendelea kujifunza neno la Mungu litakavyotuongoza, lilivyoongoza hapo nyuma na linavyotuongoza katika nyakati zetu hizi. Kitabu cha Ufunuo ni moja ya kitabu ambacho Mungu ametaka watu wake wajifunze, wakielewe, kwa sababu kimebeba ujumbe wa wakati wa mwisho uliokwisha timia, kwa sababu sasa tuko karibu na mwisho zaidi, lakini unaoendelea kutimia ni unabii pia unaokuja mbele yetu, umeandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo. Tumekuwa tukijifunza sura moja moja na sasa tuko katika sura ya 11 baada ya kuwa tumejifunza sura ya 10 iliyoonyesha ya kwamba Yohana alipewa kitabu kidogo akakimeza, na kile kitabu kilikuwa kimebeba mustakabali wa maisha ya watu wa Mungu nyakati za mwisho na jinsi watakavyomaliza kazi. Lakini pia katika somo lililopita tulianza kujifunza katika sura ya 11, na hii sura ya 11 tulianza kujifunza mada inayosema Biblia iliyodharauliwa, jinsi ilivyopata ushindi mkuu. Biblia ni kitabu ambacho kinamfunua Mungu kwenye ulimwengu tunaoishi. Ni kitabu ambacho ni kitabu cha ajabu sana kwa namna kilivyoandikwa, ukifuatilia historia yake, lakini hata namna ambavyo yote yaliyomo ndani yake ni kama ndivyo dunia ilivyo. Yaani hakuna ambacho kiko duniani ambacho ndani ya Biblia hakimo, nyakati na kila kitu unachokiona. Sasa kuna wakati ilidharauliwa sana hii Biblia, tutajifunza kwenye masomo ya mbele, lakini tutaona jinsi ambavyo hatimaye ilipata ushindi mkuu. Hii sura ya 11 tulianza kujifunza lile fungu la kwanza, tukaendelea kujifunza mpaka lile fungu la 6, ingawa ni sura yenye mafungu 19. Fungu la kwanza linasema, nikapewa mwanzi kama fimbo. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, wale malaika waliokuwa wanaonekana mbele zake, inua ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Na lile fungu la pili linasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na fungu la 5 anasema, na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo apasavyo kuuawa. Hao Wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, na wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Mafungu haya ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo sura ya 11 yanaendelea kutufunulia mambo ya pekee sana juu ya namna kazi ya Mungu ilivyoendelea. Na utakumbuka ya kwamba katika hii sura ya 11 ndipo tutakapoona pia baragumu ya saba ikipigwa. Lakini kabla ya hiyo baragumu ya saba kupigwa, tunaona jinsi historia ya safari ya kanisa la Mungu ilivyokuwa hapo nyuma inaendelea kurudiwa rudiwa ili tufahamu hasa kwa nini kanisa la Mungu limekuwa likipita katika vipindi vigumu na vya hatari. Na hapa katika ukisoma lile fungu la kwanza, tumeona malaika akimwambia Yohana ya kwamba anampatia mwanzi kama fimbo, na malaika yule anamwambia inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Anapoambiwa inuke akalipime hekalu la Mungu, tunafahamu ya kwamba hekalu ni mahala ambapo watu wanakutana kumwabudu Mungu, kama ilivyokuwa kwenye hekalu la Wayahudi. Lakini ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 lile fungu la 16 na 17 linaonyesha ya kwamba hekalu linalozungumziwa hapa au hekalu la kiroho la leo sio jengo kama tunavyofikiri, lakini hekalu ni mwili wa kila mtu ambaye amefiwa na Yesu pale msalabani, amenunuliwa kwa thamani. Na maneno kwenye hayo mafungu yanasema ya kwamba sisi tumekuwa hekalu la Mungu. Ukisoma hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza, wakati Paulo anazungumza nao hao Wakorinto sura wa kwanza ile sura ya 3, ukisoma hilo fungu la 16 na 17 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Na fungu la 17 anasema, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Kwa hiyo anapozungumzia ya kwamba hekalu lipimwe, ana maana ya kwamba watu anayehusika hapa ni kila nafsi itapimwa katika kipimo hiki. Na kama tulivyojifunza katika kipindi kilichopita, utagundua ya kwamba mwishoni mwa miaka ile 2300, mwaka 1844 ndipo hukumu ilianza mbinguni, kama tulivyojifunza katika kipindi kilichopita. Hukumu ilianza mbinguni, na hukumu hiyo inaitwa hukumu ya upelelezi, wakati ambapo Yesu aliingia katika chumba cha patakatifu kwa ajili ya kufanya upatanisho wa mwanadamu na Mungu kwa umilele aliyoukusudia mpaka atakapokuwa amefunga mlango wa rehema. Sasa kinachofanyika ni kwamba kila nafsi inapimwa. Kila nafsi inapimwa kulingana na maelekezo ya kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 11, kwamba akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu nimekwambia, sio hekalu kama hekalu kama ulivyolifahamu zamani, lakini hekalu la Mungu ni sisi. Ni sisi kwa mujibu wa kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Na hekalu la Mungu, lugha iliyotumika hapa inahusu nafsi moja moja, kwamba tangu sasa hukumu ya upelelezi inafanyika si kwa umati wa watu, lakini kila mtu binafsi.
Tulisoma katika kipindi kilichopita ya kwamba ilianza kwa watu waliokufa waliokuwa wamedai ya kwamba walimwamini Mungu, na itaendelea. Hatujui itaanza ya kwa watu walio hai lini ama imeshaanza, maana Biblia haikufunua hilo. Lakini ukweli ni kwamba hukumu ya upelelezi inaendelea na watu wanapimwa. Na akaambiwa ya kwamba katika kupima apime na madhabahu na hao wasujuduo humo. Hao wasujuduo humo ni wale watu wote wanaomwamini Mungu. Wanaomwamini Mungu wanapimwa. Hapa kuna lugha ya nafsi ya moja, lakini kuna ule wingi. Kwa nini wapime wale wanaosujudu humo? Tuliona ya kwamba katika mwaka 1844 wakati ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulipotangazwa kwa bidii yote ulimwenguni, kuanzia mwaka 1831 wakati William Miller na wenzao walipotawanyika wakasambaza ujumbe na kuhubiri juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Ulimwengu wote ukaonywa kwamba Yesu anakuja mara ya pili. Tunaona watu wengi waliondoka na kujiunga pamoja bila kujali madhehebu yao. Na asikwambie mtu kwamba katika mwaka 1844 wakati ule wa kukata tamaa kukuu kulikotokea kwamba Yesu hakuja na watu walikuwa wanamsubiri kuja kwa tarehe hizo za 22 mwezi wa 10 1844, halikuwa dhehebu moja wala haikuwa dini moja, lakini watu wote walioamini ujumbe huo kutoka madhehebu mbalimbali, kutoka dini mbalimbali za Kikristo na dini za kipagani zilizokuwepo, walikuja pamoja kwa ajili ya ibada. Walikuja pamoja wakajiandaa kumlaki Yesu kwa tarehe ambayo ilikuwa imetajwa. Na kama utakumbuka, ni kwa sababu unabii huu ulikuwa unafika mwisho kama ambavyo nabii zingine zilikuwa zimefika mwisho kwa tarehe na wakati na siku iliyokuwa imetajwa. Sasa kwa sababu hiyo watu waliamini ya kwamba kwa tarehe hii, tarehe 22 mwezi wa 10 1844, kama inavyohubiriwa, Yesu atakuja. Na sasa watu walikuja, wengine kwa hofu, wengine kwa sababu ya hofu walikuja kwenye umoja huo. Wengine walikuja kwa sababu ya kuamini kabisa ya kwamba neno la Mungu ndivyo linavyosema. Wengine walikuja kwa sababu waliogopa. Wengine walikuja kinafiki. Sasa ilipaswa hao watu wapimwe. Wapimwe kwa sababu Mungu anahitaji watu ambao wamejitoa kikamilifu, watu wanaomcha na kumtukuza. Sasa anapoambiwa ya kwamba inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo. Hao wasujuduo humo ndio huo umati wa watu waliokuja. Na hata hivyo ameambiwa pia kupima madhabahu. Unajua madhabahu ni mahala ambapo ndipo hasa kuliko na kiini cha jumbe na ibada. Madhabahu ni mahala ambapo watu wanapokelea, kupitia kwa madhabahu wanapokea neno la Mungu na kupokea baraka zitokazo kwa Mungu wakati wanamwabudu. Lakini madhabahu ni mahala ambapo pia watu hutoa sifa na hutoa matoleo kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Hivyo vyote vilipaswa kupimwa. Watu wanapimwa namna wanavyomwabudu Mungu, wanavyolipokea neno la uzima. Ndio maana wengine walipolisikia walipokea kwa hofu, wengine wakalipokea kwa unafiki, wengine wakalipokea kwa moyo mkunjufu. Na sasa hawa wote wanatakiwa wapimwe. Yohana anaonyeshwa katika unabii ya kwamba anapaswa kulipima hekalu la kila mmoja, anapaswa kupima madhabahu, anapaswa kupima wote wanaosujudu katika kanisa la Mungu, wote wanaodai kuwa Wakristo, hasa wote wanaodai ya kwamba wakati huo wanamsubiri Yesu, wanapaswa kupimwa. Wanapaswa kupimwa. Madhabahu ni mahala ambapo watu wanapaswa kupimwa namna wanavyolipokea neno la Mungu. Wengi wetu leo wakilipokea neno la Mungu wanalipokea katika namna ambayo hawaliamini. Lakini neno la Mungu linapaswa kupokelewa kwa imani.
Wengi wanapokea baraka za Mungu, lakini wanasahau kutoa. Na kutoa kwenye madhabahuni ni kutoa kwa njia ya kumsifu aliyekupatia na kumtukuza. Kumsifu aliyekupatia na kumtukuza kuna maana ya kwamba unapokuwa katika ibada, mambo matatu yanahusika. Jambo la kwanza linalohusika ni kwamba Mungu atasema na wewe na kupitia neno lake, atakufundisha neno lake hapo madhabahuni. Atalileta neno lake aidha kupitia wanadamu au kwa wewe kulisoma, atakufundisha neno lake, unapaswa kulipokea. Lakini pia unapokea baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Sasa ibada unapokuwa unapokea ni furaha ya Mungu. Kupokea baraka zake, kupokea neno lake ni furaha yake. Lakini pia furaha yake katika kumwabudu, kama sehemu ya kuabudu, ni vizuri kumwabudu kwa kumtolea, na matoleo yanahusisha kumtolea sifa, kumtukuza. Wale wanaomtukuza Mungu kwa nyimbo, nao wanapaswa kupimwa na huu mwanzi. Kwenye hukumu ya upelelezi kila kitu kinapimwa. Namna unavyomwabudu Mungu kupitia sifa, namna unavyomwabudu Mungu kupitia nyimbo unazoziimba. Najua nyimbo ni sehemu muhimu sana katika ibada. Zikiimbwa vizuri zinaleta utukufu na kuinua moyo wa mtu kumwelekea Mungu. Zikiimbwa vibaya zinaweza kukupeleka mbali na dunia. Muziki ni silaha mbaya sana, au ni nyenzo nzuri kwa ajili ya wokovu. Ukitumiwa vibaya huu muziki unaweza ukawa bomu linaloleta maafa makubwa. Wataalamu wa muziki walifika mahala wakatoa maelekezo ya kwamba unaweza ukautumia muziki kuharibu hata akili ya mtu. Unaweza ukatumia muziki kuchanganya mtu. Unaweza ukatumia muziki hata kuua baadhi ya viumbe, hata akiwemo mwanadamu. Tumewahi kufanya utafiti mahala ambapo maua yalipopigiwa muziki unaotakikana, muziki unaoinua, yalistawi, lakini yalipopigiwa muziki unaoharibu yalikauka. Panya nao wamewahi kufanyiwa utafiti, ikaonekana ya kwamba walipopigiwa muziki unaoinua walisikiliza na kufurahi, lakini walipopigiwa muziki unaoharibu walikufa na walikimbia walioweza kukimbia. Kwa hiyo anaposema ya kwamba uipime na madhabahu, madhabahuni ni mahali pa kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu, angalia zile sifa unazitoa kutoka katika dhamira ya moyo wako ama sivyo. Kwa mfano wengi leo wanafanya muziki au kuimba wakidhani wanamwimbia Mungu, lakini wanaimbia nafsi zao au wanaimba kwa ajili ya masilahi yao binafsi. Mungu anatamani katika madhabahu, mahala ambapo watu wanakwenda kumsifu, wamsifu kwa mioyo yao yote. Na kama umeamua kumsifu Mungu kwa nyimbo, hakikisha ya kwamba hicho unachokifanya, hata kama wengine wanaona umekosea, lakini dhamira ya moyo wako inaona ya kwamba unayemsifu ni Mungu kwa moyo wako wote. Leo ipo miziki kwa ajili ya biashara, lakini imeingizwa kanisani. Hiyo yote inapimwa katika kipindi hiki cha hukumu ya upelelezi. Mungu anatoa wito kwenye ule ujumbe wa malaika wa kwanza kwamba mcheni Mungu na kumtukuza. Kwenye madhabahu Mungu anatakiwa kutukuzwa, lakini kutukuzwa kunakotajwa hapa ni pamoja na kumtolea. Nimewambia ya kwamba madhabahuni watu hupokea neno la Mungu, madhabahuni watu hupokea mibaraka ya Mungu, lakini hapo hapo madhabahuni wanapaswa kutoa sifa, wamtukuze Mungu, na hapo hapo wanapaswa kumtukuza Mungu kwa njia ya matoleo, kwa sababu unaposoma kitabu kile cha Zaburi ya 50, ukisoma kitabu cha Zaburi ya 50 na lile fungu la 23, maandiko yanasema hivi: atoae dhabihu za kumshukuru ndiye atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengeneza mwendo wake Nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayedai kumtukuza Mungu, mojawapo ya njia ya kumtukuza Mungu ni kumtolea dhabihu. Ndio maana Biblia inaelekeza juu ya ibada ya matoleo. Ukisoma kile kitabu cha Malaki sura ya 3 ukaanzia fungu la 8 kwenda la 12, tena kuna lawama ya kwamba tunapotoa isivyopaswa au kutokutoa ni chanzo cha laana au baraka. Watu wanapotoa vizuri wanabarikiwa, watu wanapotoa vibaya wanalaaniwa. Kwa sababu hiyo Mungu anatuambia kwenye hiki kitabu cha Ufunuo sura ya 11, ili fungu la kwanza linaonyesha ya kwamba Yohana katika unabii alipewa kulipima hekalu la Mungu na madhabahu na hao wanaosujudu humo ndani. Tunapimwa tangu mwaka 1844 tuko kwenye hukumu ya upelelezi. Tunapimwa kama madai yetu ni sahihi. Tunapimwa kama tunafaa kwa ajili ya wokovu. Kila anayedai kuwa Mkristo anapimwa kulingana na namna anavyoamini ili kwamba afikie kiwango kinachostahiki cha mbinguni cha kuokolewa. Kwa hiyo anapotufundisha juu ya hukumu ya upelelezi, wakati watu wanapimwa kwa ajili ya wokovu wao, tukumbuke ya kwamba mpango wa Mungu ni kumuokoa kila mwanadamu, kumuokoa kila mwanadamu. Lakini hatachukua mradi tu ni mwanadamu, atachukua wale waliosikia na kulifuata neno lake. Kumbuka tulijifunza ya kwamba anatafuta watu ambao wanamfuata mwana kondoo kila aendako, watu ambao hawana mawaa, watu ambao hawana kunyanzi, si kwa uwezo wao, lakini kadri wanavyogundua mapungufu yao wanajitahidi kutengeneza. Sasa mwaka huu 1844 walikusanyika watu wengi waliokuwa wanasubiri kuja kwa Yesu siku hiyo, lakini wakiwa na mawaa mengi. Ndio maana huu ujumbe unaanzia katika kipindi hicho kwamba lipime hekalu, pima na madhabahu, pima pamoja na hao wanaosujudu humo wakisubiri kuja kwangu, wapime kwanza. Lakini hapo ndipo unapoanza mwanzo wa hukumu ya upelelezi kwa wanadamu wote ulimwenguni. Katika madhabahu Mungu anapotaka tumtukuze, Mungu anapotaka tumtolee matoleo, unaweza ukafikiri yanaleta matokeo kwa ajili ya nafsi yako peke yako. Lakini ibada yoyote unayomfanyia Mungu ina athari ya umilele na kwa vizazi vyako vyote. Ndio maana wale wanaomwabudu Mungu wanapaswa kupimwa, wale wanaomsifu wanapaswa kupimwa. Maana ikiwa unajisifu ukidai unamsifu Mungu, hutaokolewa. Ikiwa unasifu dunia au unafanya biashara kupitia madai ya kumsifu Mungu, hutaokolewa. Kwa sababu hiyo ni vizuri ujuelewe ya kwamba ujumbe wa wakati wa hukumu ya upelelezi unatutaka tujisalimishe kwa Mungu, unatutaka tujitoe kwa Mungu kama anavyotupatia neno lake. Maana madhabahuni tunapokea neno lake na tunapokea baraka zake. Anataka pia tutoe sifa, lakini pia tutoe utukufu kwa ajili yake, tumtukuze yeye. Na katika kumtukuza hapa, anataka tumtolee matoleo ya zaka na sadaka. Zaka na sadaka ni moja ya hoja ngumu ambayo inawasumbua wengi wanaodai kuwa watu wanaomcha Mungu. Lakini mpango wa Mungu wa tangu mwanzo, anatamani watu wanaopokea pia watoe. Wanatoa kwa namna gani? Wanatoa kwa njia, wanapokea neno la Mungu. Wana ile neno la Mungu linawapa baraka, na baraka zile wanazozipokea wanapaswa kuzitoa. Wanapaswa kuzitoa. Na wanazitoa kwa namna gani? Kwa njia ya sifa na kwa njia ya matoleo ya kile wanachopata kupitia baraka walizopewa. Na ina matokeo yake ni ya umilele. Kwa mfano ukiangalia matokeo ya utoaji wa sadaka ambayo na zaka ambazo Mungu ametutaka tutoe katika vizazi vyote, maana hakuna watu wanaomcha Mungu bila matoleo. Matoleo ni sehemu ya ibada kwa watu wa Mungu katika vizazi vyote. Unaposoma kwenye kitabu cha Waibrania ile sura ya 7 ukasoma lile fungu la 9, Waibrania sura ya 7 fungu la 9 anazungumzia kisa cha Ibrahimu. Uone jinsi ambavyo ibada inakuwa sio tu inakomea kwako, inaathiri vizazi vyako, inaathiri hata watu wengine. Kwa mfano, unaweza ukawa katika ibada ukawaombea watu na wakaepuka maafa ambayo yangewalipata. Unaweza kuwaombea watu ukiwa katika ibada wakapata mema badala ya mabaya yaliyokuwa yanawajia. Hivyo hivyo hata ibada ya matoleo ambayo wengi leo imekuwa changamoto inaathiri vizazi. Nimeomba tusome kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 7 na lile fungu la 9. Kisa hiki cha mzee wa imani anayeitwa Ibrahimu kitatuonyesha jinsi ambavyo kwenye madhabahu unapoamua kumtukuza Mungu kwa kumtolea inaleta faida kwa umilele. Maana anasema tena, yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Na lile fungu la 10 linasema, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkisedeki alipokutana naye. Kisa hiki wengi wanaosoma Biblia wanakifahamu kwamba wakati Ibrahimu alipokwenda kupigana kule Sodoma, alichukua mateka na kurudi na mali nyingi, na alipotakiwa kugawa ya kwake akasema na hapana, akachukua zaka akampelekea kuhani wa mji ule aliyekuwa anaitwa Melkisedeki. Na sasa inasemwa ya kwamba wakati Ibrahimu anatoa hiyo zaka, nachotaka kukichukua hapa ni kwamba wakati Ibrahimu anatoa hiyo zaka au anarudisha hiyo zaka anayoitoa kulingana na maelekezo ya neno la Mungu, asema ya kwamba hata Lawi aliyekuja kuwa mpokeaji wa zaka kizazi cha 5 baadaye alitoa hiyo zaka kwa sababu alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Hii inakufundisha ya kwamba unapokuwa katika kufanya ibada, unapokuwa unafanya ibada, ujue ya kwamba ni ina athari kwa umilele. Kwa mfano, unapoacha kutoa zaka na sadaka, Biblia ikatimiza neno lake linalosema ya kwamba umelaaniwa kwa kula zaka na sadaka. Ni laana kwa vizazi, sio wewe peke yako. Lakini unapokuwa unatoa kwa uaminifu zaka na sadaka, ukamtolea Mungu akakubariki, ni mbaraka kwa vizazi vyote kama Ibrahimu alivyofanya. Kwa hiyo tulipokuwa tunajifunza, tumeanza kujifunza hii sura ya 11, inatupa hiyo picha. Na katika lile fungu la kwanza ametuonyesha kwamba mkusanyiko wa wale watu waliokwenda kukaa mahala pamoja wakisubiri kuja kwa Yesu mwaka 1844 hawakuwa wamekosea, maana ndivyo ujumbe ulivyotafasiriwa kwao. Lakini kilichopimwa kuenda kwao pale katika mkusanyiko ule wa kumsubiri Yesu, je, ni kwa sababu ya hofu au ni kwa sababu ya upendo au ni kwa sababu ya unafiki au ni kwa sababu ya namna gani? Katika wakati wa kukata tamaa kukuu kulipokuja mwaka 1844, waliokuwa wamefanya vile kwa upendo walisonga mbele kwa imani kwamba muda wa unabii uliokuwa umetafasiriwa ulikuwa sahihi. Walizidi kumuomba Mungu wakitaka kujua sababu ya kutokuja kwa Yesu kutakasa dunia kama walivyokuwa wanatarajia. Ndipo wakafunuliwa wale waliokuwa wana nia njema ya kumsubiri Yesu hawakwenda kwa uoga, hawakwenda kinafiki, hawakwenda kwa sababu tu wanafata mkumbo. Waliendelea kuuliza, mbona muda ni sahihi? Kwa nini sasa Yesu hakuja? Na ndipo sasa wakafunuliwa, ndipo Yesu akawafunulia kwamba kilichokuwa kinafanyika sio kuja kwa Yesu duniani, lakini ni kutoka kwa Yesu kwenye kiti, kwenye chumba cha patakatifu kwenda kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu mno, mahala ambapo sasa yupo mpaka leo akifanya hukumu ya upelelezi. Ukisoma kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Early Writings ukurasa wa 86 anasema wakaingia katika chumba cha kwanza. Anasema ya kwamba mlango wa kuingia katika chumba cha kwanza ulifungwa, na mlango wa kuingia chumba cha pili ukafunguliwa, na hapana awezaye kuufunga alichofunga Kristo, wala hakuna wala kufunga alichokifungua. Nabii huyu aliandika ya kwamba kilichofanyika ni chumba cha kwanza kilifungwa. Chumba cha kwanza hapa ni mchakato wote wa ukombozi mpaka kwenye msalaba.
Mahala ambapo Yesu alikufa kwa ajili ya wokovu wetu, mahala ambapo Yesu alitoa maisha yake badala ya maisha yetu, mahala ambapo kifo ambacho tulistahili kufa cha umilele alikufa kwa niaba yetu. Sasa kile sehemu, chumba hicho cha kwanza, sehemu ya kwanza hiyo ya wokovu imeisha. Yuko kwenye chumba ambacho anaangalia kila wanaodai kwamba wanamwamini kama kweli wanastahili na wametakaswa na neno na damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kwenye hicho hicho kitabu ukurasa wa 42 na lile fungu la pili anasema kwa kuwa Yesu amefunga mlango wa mahali patakatifu zaidi, amefungua mlango kwa kuwa Yesu amefungua mlango wa mahali patakatifu zaidi ambao kuna sanduku, amri zimekuwa ziking'aa watu wa Mungu na wamekuwa wakijaribiwa juu ya swali la Sabato. Kumbuka katika mwaka 1844 watu wengi waliokusanyika pale hawakuwa wanaijua Sabato ya siku ya saba kwamba ndiyo siku ya ibada ambayo tangu mwanzo, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili ukaanzia fungu la kwanza hadi la tatu, utaona tangu mwanzo Mungu aliiweka. Lakini wakati fulani katika kipindi cha zama za giza, kwenye utawala wa giza, Sabato ilipigwa marufuku, na sasa wengi waliokusanyika pale hawakuwa na hiyo nuru na walipaswa kufunuliwa. Na nabii huyu anaonyesha ya kwamba walipaswa kurudi kuitunza Sabato ya siku ya saba. Na hawa ambao hawakuwa wamekwenda kwa kufata mkumbo, hawa ambao hawakuwa wamekwenda kinafiki, hawa ambao hawakuwa wamekwenda kwa sababu ya kuogopa kwamba dunia inakuja kuangamizwa, lakini Yesu anapokuja waende kwenye kundi la watu wanaomsubiri. Sasa waliendelea kufuatilia na wakagundua ya kwamba Habakuki sura ya pili na ile fungu la kwanza, kwenye kitabu cha Habakuki sura ya pili fungu la kwanza anasema ya kwamba, ukaendelea mpaka lile fungu la nne, anasema ya kwamba mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo liniambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Wengi walilalamika wakatawanyika, lakini hawa waliokuwa wanampenda Yesu, hawa waliokuwa wanaamini neno lake kwamba unabii huu ni wa hakika, kama ulivyosemwa kwenye neno lazima una kitu cha maana cha kutokea, waliendelea kuuliza na ndipo wakafunuliwa. Kwenye fungu la pili anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Hii njozi ilikuwa ina fumbo ambalo hawakulifahamu. Sasa walipaswa kufundishwa waelewe ya kwamba kilichokuwa kinahusika hapo ni swala la ukuhani. Ni swala la ukuhani kwa maana ya utakaso uliokuwa unafanyika katika chumba cha patakatifu kilichokuwa kimetolewa kama kielelezo wakati wa taifa la Israeli. Chumba ambacho leo Yesu yupo akifanya upatanisho hata sasa. Hiyo njozi iandikwe, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kwa kuwa walikuwa wanamsubiri Yesu kuja. Hii njozi ya kusubiri Yesu sio kwamba haitatokea. Anaambia kwamba njozi hii bado ni ya wakati ulioamuriwa na inafanya haraka kufikiria mwisho wake. Hata wakafunuliwa ya kwamba kuja kwa Yesu ni njozi ipo kwamba Yesu atakuja na atakuja kwa wakati ulioamuriwa, na wasifikiri ya kwamba hatakuja. Ajapokawia wangoje, maana hii njozi haina budi kuja na haitakawia. Na fungu la 4 anasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani.
Walipokuwa wanasoma Biblia wakagundua ya kwamba hata manabii wa zamani kama Habakuki walifunuliwa juu ya kipindi hicho kigumu cha kukata tamaa kwao na namna ambavyo walikuwa wamepotea kwenye tukio linalopaswa kusemwa, muda wamepatia, lakini tukio wakawa wamekosea. Kwa maana ya kwamba muda ulikuwa umepangwa kwamba kufikia mwaka 1844 ndio mwisho wa unabii mrefu uliotajwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 8 fungu la 14 ya kwamba mwisho wake huo utakapofika itaanza hukumu ya upelelezi, kwa maana ya hukumu ya utakaso, ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa hiyo waliposoma manabii wa kama akina Habakuki wakaonyesha ya kwamba njozi ile inapaswa kuandikwa ieleweke vizuri. Lakini katika kitabu cha Ezekieli sura ya 12 na ile fungu la 21 pia wakawa wameona neno la Bwana lilipomujia Ezekieli kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Watu waliodhani ya kwamba ile siku ya kuja kwa Yesu imekawia kama ilivyotangazwa, lakini hayo maono yote hayakutimizwa. Ezekiel alikuwa ameonyeshwa. Fungu la 23 anasema, basi waambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasitumie tena kwa kama mithali katika Israeli, lakini waambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote. Na fungu la 24 anasema, kwa maana hayatakuwapo tena maono yoyote ya ubatili wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Na fungu la 25 anasema, maana mimi ni Bwana, mimi ni Bwana, mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Kwamba uhakika wa kutimia kile Mungu alichokisema, hakuna kinachoweza kuzuia kutimia kwa kile ambacho Mungu alikuwa amekielekeza. Kwa hiyo tunapokuwa tunaendelea kujifunza hii sura ya 11 ambayo imebeba ujumbe unaoanza kwenye mwisho wa miaka 2300 iliyokuwa imetabiriwa kwamba itakomea mwaka 1844, watu wa Mungu waliokuwa wanafuatilia ukweli walizidi kufunuliwa na kuonyeshwa kupitia manabii mbalimbali. Hata kitabu cha Ibrania sura ya 10 fungu la 35 ilikuwa imeandika ya kwamba basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Na fungu la 36 anasema, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Ahadi ya kuja kwa Yesu iko pale, lakini kilikuwa kimepita kipindi cha uasi mpaka cha kuifanya hata sabato ya Mungu ifutike duniani kwa watu wengi. Lazima wafunuliwe na waonyeshwe ukweli ulivyo, wajue mapenzi ya Mungu ili waipate ile ahadi. Na fungu la 37 anasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Na fungu la 39 anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Wapo watu, wakati sehemu kubwa ya watu waliokuwa wameufuata ule ujumbe kwa unafiki, walikuwa wameufuata kwa uoga, wakati wakikata tamaa, wapo walioendelea kumtumainia Mungu na kuomba, wakapata mafunuo makubwa kutoka kwenye Biblia yaliyowaonyesha kilichokosewa, wakajitahidi kuendelea kufata, na mwisho wakasema wao wana imani ya kuokoa roho zao, sio ya kupotea, na wenye haki wataishi kwa imani. Maadamu Mungu amesema, watu wanapaswa kufuata kile alichosema. Kama Mungu amesema neno, atalitimiza kama alivyosema. Mfano sasa, amesema Yesu anakuja mara ya pili. Wewe ukatae au ukubali, atakuja. Neno la Mungu litatimia. Aliposema hakika mtakufa, leo watu wanakufa, na wangekufa kifo cha milele kama Yesu asingekuja akafa kwa ajili yetu kuondoa hicho kifo cha milele.
Sasa tumebaki na kifo cha kawaida, kifo cha usingizi, kifo ambacho hata unaposoma historia wengi walifufuliwa wakati wa Yesu, na hata leo watu wanaweza kufufuliwa kwa neno la Mungu. Tumeona mitume wamefufua wengi waliokuwa wamekufa. Hiyo kilikuwa ni kifo kama usingizi, lakini kifo kile cha umilele, Yesu alikufa pale msalabani kwa niaba yetu, tukawa huru kiasi kwamba sasa tuna tumaini la ukombozi. Kwa hiyo tunapaswa kuishi kwa imani. Tunapaswa kuishi kwa imani katika kipindi hiki. Na hii hukumu ya upelelezi inaendelea. Hukumu hii ya upelelezi inaendelea na ilipaswa ianze kwenye nyumba ya Mungu. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na lile fungu la 17 anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Unajua hukumu ya Mungu inaanza ndani ya nyumba yake, kuona kwamba hao wanaonisujudia mioyo yao inanisujudia mimi. Maana imefika mahala ambapo malimwengu na watu wengine wanasujudia vitu vya ajabu sana huko duniani, na hata wanaodai kumsujudia Mungu, wanaojiita Wakristo wa leo, wanasujudia vitu vya ajabu wakiwa ndani ya kanisa. Sasa kinachotakiwa ni hukumu ianze ndani ya nyumba ya Mungu. Lakini kuna swali linaulizwa hapa na neno la Mungu ya kwamba ikianza kwetu sisi tunaodai kumwamini Kristo, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Wale ambao sasa hawamtii Mungu, hawamwamini Mungu, wao itakuwaje? Kama hawa ambao mnaodai au tunaodai kumwamini Mungu tunapimwa na wakati fulani tunaonekana kupungua, hawa ambao hawajui itakuwaje? Itakuwaje? Lakini tunaposoma tunaona ya kwamba wale waliofanya hivyo, waliokwenda kwenye umoja huo kwa unafiki au kwa msisimuko bandia tu au kwa uoga au kwa hofu, walifika mahala wakakata tamaa, wakakata tamaa mbaya, wakakana imani, wakarudi na kubaki kwenye mifumo yao ya zamani ya ibada na mafundisho mengi ya mapokeo na uongo. Ndio ilikuwa matokeo, na hau ndio ulikuwa matokeo ya kufungiwa mlango. Watu wengi katika nyakati hizi kulifungwa mlango wa wokovu kwao, kwa sababu walifika mahala wakakata tamaa, wakaacha kuliamini neno la Mungu. Na utakumbuka kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 hasa lile fungu la kwanza na kuendelea. Ukisoma lile fungu la 6 anasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Pasipo imani haiwezekani mwanadamu kumpendeza Mungu. Kila anaye dai kumjua Mungu anapaswa kuamini kwamba Mungu yupo. Na sasa unapofikia mahala pa kukosa imani, unapofikia mahala pa kuacha kumwamini Mungu, unajiweka kwenye njia ya kupotea. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema ya kwamba siku zile za mwisho, wakati watu wameshakwenda kwenye makao yale ya mapya na kuuacha ulimwengu uliopotoka nje ya mji ule mtakatifu, miongoni mwa watu ambao watakuwepo ni wale wasioamini. Kuna waongo, kuna wachawi, kuna miongoni mwao hao watakuwa ni wasioamini. Kwa hiyo kutokuamini kuna mtenga mtu na Mungu, maana kama humwamini Mungu hawezi kukulazimisha. Lakini wale ambao hawakuwa wamekwenda kwa imani isiyo na mashaka, walikata tamaa, wakarudi kwenye mifumo yao ya ibada za zamani. Kama walikuwa wapagani wakarudi kufanya zaidi, kama walikuwa kwenye dini za uongo wakaingia humo wakaendelea, na hicho kikafanya wafungiwe mlango. Kwenye kitabu kile cha Selected Message ukurasa wa 63 na lile fungu la 9. Selected Message ukurasa ya kwanza ukurasa wa 63 anasema, nalionyeshwa katika maono na bado ninaamini ya kwamba kulikuwa na mlango uliofungwa mnamo mwaka 1844. Wote ambao waliona mwangaza wa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wakakataa nuru hiyo walibaki gizani. Unajua ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, hapo ndipo ulipoanza kuhubiriwa. Watu wakahubiriwa ulimwengu wote, Lugha, jamaa na mataifa yote yakahubiriwa, wakiambiwa mcheni Mungu na kumtukuza. Kumbuka ni kipindi cha mpito ambacho watu walikuwa wamezoezwa kuabudu wanadamu, watu walikuwa wamezoezwa kuabudu miungu, watu walikuwa wamezoezwa kuabudu sanamu. Kwa hiyo malaika wa kwanza anapokuja na ujumbe wa kusema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana nyingine acheni uovu wa kuabudu chochote, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Watu walioitika katika kipindi hicho, alafu wakarudi wakakata tamaa, wakapuuza neno la Mungu, wakadhani Mungu hayupo, walifungiwa mlango. Na nabii huyu anaonyeshwa ya kwamba mlango huo ulifungwa na mwaka 1844. Na huu ndio ulikuwa mwanzo kabisa wa anguko la Babeli na mwanzo wa mfumo wa anguko la Babeli hata leo. Unajua Babeli tunayoisoma kwenye Biblia, hasa kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 8, anasema kisha mwingine malaika wa pili akafata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Utaona huo ujumbe unatajwa kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Chanzo cha anguko la Babeli ni wakati huu, wa Babeli ya kiroho inayotajwa ni wakati huu ambapo watu waliacha kuamini ujumbe uliokuwa umetangazwa mpaka kufikia mwaka 1844, wakati ambapo kulikuwa na uamsho mkubwa wa watu kuuliza kuna nini kinatokea. Mungu alitamani, pamoja na kwamba walikosea tukio. Maana tukio lilikuwa sio Yesu kuja duniani kama walivyotangaza, lakini tukio lilikuwa Yesu kuingia katika patakatifu pa patakatifu, chumba kwa ajili ya upatanisho wa milele kwa wanadamu mpaka atakapofunga rehema kwa wanadamu wote. Sasa wale waliokata tamaa wakarudi nyuma walipotea, na ukawa ndio mwanzo wa anguko la Babeli. Lakini ujumbe huo wa Babeli ukiona anguko lililotokea, Biblia inaurudia tena kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 18 ukaanzia fungu la kwanza hadi la tatu, anasema, na baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Fungu la pili anasema, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Babeli imesomba wale wanaodai ni watu wanaomwamini Mungu lakini hawafati neno la Mungu linavyoelekeza, wameingizwa katika mfumo huo. Babeli imesomba wachawi wote, imesomba wafanyabiashara wote wasiomwamini Mungu, maana imekuwa maskani ya mashetani. Pale unapokwenda kupigiwa ramli, kutafuta utajiri kupitia ndagu na kadhalika, unakutana na mfumo wa Babeli, mfumo ambao umewekwa kwa kusudi la kukuzuia. Na hata wale ambao wanadai kumwamini Mungu hawakui kulingana na neno la Mungu, kwa sababu Babeli iliyoanguka imekuwa maskani ya mashetani, imekuwa mahala ambapo ni ngome ya mashetani. Mashetani yanafariji katika uongo, mashetani yanawafariji. Hata ukipeleka neno la Mungu limeandikwa ndivyo linavyosema, bado utaona mtu amesoma kwenye Biblia lakini bado anabisha, sio kwa uwezo wake, lakini kwa sababu ya anguko la Babeli na kwa sababu yuko kwenye mfumo huo, shetani kazi yake ni kumwambia uko sawa, ni kumfariji na kumtia moyo mpaka atakapoangamia. Lakini huo ndio uliokuwa mwanzo wa anguko la Babeli. Wote ambao walikata tamaa na kutokuendelea kumwamini Mungu walirudi kwenye madhehebu yao yaliyokuwa hata hayajui siku ya ibada. Siku ya ibada iliachwa mapema tangu tangazo la mwaka 538 kwamba siku ya ibada ni siku ya kwanza ya juma. Watu walifundishwa vizazi vyote, na ukiona kutokea 558 mpaka 1538 mpaka 1844, utaona ni miaka mingi.
Miaka mingi kabisa iliyopita hapo katikati, vizazi vimefutika, hata aliyekuwa anajua amekufa, lakini neno la Mungu lilitunza historia na ikaja kufunuliwa kwa wale wanaomtafuta na kufuatilia kwa kumwamini yeye. Wale wote waliopuuza walirudi kwenye mifumo iliyokuwa imepotoka, na ikawa ndio anguko la Babeli na mwanzo wa anguko la Babeli la kiroho mpaka leo. Na tunapokuwa tunasoma kwenye hiki kitabu cha Ufunuo, tunachojifunza, hilo fungu la kwanza limetuonyesha kwamba Yesu yuko kwenye chumba cha patakatifu akifanya huduma ya upatanisho. Hilo fungu la kwanza limetuonyesha kwamba tuko kwenye kipindi cha hukumu ya upelelezi. Na hilo fungu la kwanza limetuonyesha jinsi ambavyo Mungu anawapima wale ambao wanadai kumwamini, na anatamani wanaomwamini wamwamini kwa upendo. Kipindi kilichopita tuliona ya kwamba usipofanya kwa upendo, kwenye kitabu cha Wakorinto tuliona ya kwamba usipofanya chochote kwa upendo haifai chochote. Hata ukijitoa au ukatoa mali zako zote ukawapa masikini, kama hujasukumwa na upendo haifaidi chochote. Hata ukatoa mwili wako ukachomwa moto, lakini kama umefanya hivyo sio kwa msukumo wa upendo, utakuwa umepoteza bure. Maana upendo tuliona ya kwamba hiyo ni sifa ya Mungu. Mungu ni upendo. Na kwa kuwa Mungu ni upendo, wamwabuduo wote wanapaswa kufanya kwa moyo wa upendo, sio kwa kulazimishwa. Ngoja nikwambie mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ukiona ibada yako ni ya kulazimishwa, aidha na wazazi wako, au unalazimishwa na makasisi wako, au unalazimishwa na wachungaji wako, yaani unafanya hivyo kwa sababu unalazimishwa, afadhali uachane na ibada hiyo, kwa sababu haina tija yoyote kwako na hutaokolewa, kwa sababu Mungu hatamani kuabudiwa kwa kulazimishwa. Ibada yoyote ya kumlazimisha mtu haitamletea wokovu. Na mahala ambapo kuna ibada ya kulazimisha, hapo kuna shetani. Shetani yeye huwa analazimisha kuabudiwa. Utaona katika enzi nyingi sana alipoinua namna ya kuabudiwa hata kupitia wanadamu, alitaka atumie maagizo na ulazima wa kufanya hivyo. Unaweza ukarejea kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 3, utaona vijana watatu wanalazimishwa kusujudia sanamu ya Nebukadreza. Utaona hata kitabu cha Ufunuo, tutajifunza huko mbele au tumeshajifunza kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14, mnyama anayekuja kwenye sura ya 14 fungu la 9, tunaona kwamba ole wake atakayemsujudia, ni kwa sababu zitawekwa amri za kumsujudia. Mahala ambapo unaona watu wanalazimishwa kuabudu, hapo Mungu hayupo na hata kuwepo. Mahala popote unapoona watu wanalazimishwa kuabudu, hapo kuna shetani, na kama sio yeye mwenyewe, kuna wakala wake aliyemteua kumwakilisha katika eneo hilo. Kwa hiyo Mungu alitamani watu wamwabudu kwa hiari, sio kwa kuogopa, sio kwa unafiki, sio kwa kufata mkumbo, sio kwa kulazimishwa, lakini kwa upendo. Kwamba ninampenda Mungu. Na utaona hao wanaompenda Mungu wao hawakupotea, hawakurudi kwenye mfumo hata kutengeneza Babeli. Wao waliendelea mbele, na manabii waliposoma Biblia vizuri, manabii walikuwa wamefunuliwa tukio la mwaka 1844 na walisonga mbele mpaka leo wanasonga mbele. Kwa hiyo mfumo wa Babeli ni mfumo ambao umekuja kwa sababu ya watu kutokuamini neno la Mungu. Lakini lile fungu la pili kwenye sura hiyo ya 11 anasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache, uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Huu nabii unaonyesha ya kwamba wakati Yohana anaambiwa akapime hekalu, kwa maana ya nafsi ya mtu na kanisa kwa ujumla, akapime madhabahu, akapime hao wanaosujudu humo, aliambiwa lakini behewa ya nje. Kulikuwa na behewa ya ndani ambapo watu walikuwa wanakwenda kuabudu na kutoa sadaka madhabahuni na kutoa sifa madhabahuni na kumsujudia Mungu wa mbinguni, lakini akaambiwa hiyo behewa ya nje uiache, usiipime, na hiyo itakuwa kwa ajili ya mataifa. Mpendwa, behewa hiyo ya nje ni halaiki ya waovu ambao hawahusiki katika hukumu hii ya upelelezi. Kumbuka kwamba hukumu ya upelelezi haihusishi watu wasiomwamini Mungu.
Hukumu ya upelelezi inahusisha wale wote wanaodai kumwamini Mungu. Uwe madhehebu gani, lakini unadai kwamba unamwamini Mungu, uwe namna gani, unapimwa kuona ya kwamba imani unayodai kuwa unayo kwa Mungu inalingana na neno la Mungu. Uwe mtu unayedai kwamba uko kwenye ukweli wote, lakini huo ukweli unaodai kuwa nao unaufuata kulingana na unavyouelewa. Hii hukumu ya upelelezi ina kazi hiyo, imeanza kwenye nyumba ya Mungu, lakini kwa watu wasiomcha Mungu haijaanza. Kwa sababu gani? Hukumu ya kupeleleza iko tu kwa hao wanaodai, lakini wale wasioamini, maana yake hukumu yao ni moja, hawakuamini. Yaani hukumu yao wala haihitaji upelelezi wala mashahidi wala chochote. Hukumu yao ni ya kutamka ya kwamba hawakuamini. Kwa hiyo behewa ya nje iliachwa nje kwa maana haihusishwi katika hukumu ya upelelezi. Wao kwa kujua au kwa kutokujua bado wanatapatapa katika giza la kiroho kama ilivyowahi kuwa kwa wakati ambapo Mungu aliachwa nje ya kweli katika kipindi kile cha miaka ya 538 mpaka 1798, yani kipindi cha giza. Wao wako gizani, wao hawajui nuru, hawana kweli, na kwa njia hiyo hawapelelezwi. Badala yake watu wanatumwa kuwapelekea ujumbe ili ikiwezekana waokolewe. Na kipindi hiki cha wakati wa giza uliotajwa katika fungu hilo la pili, miezi 42. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 11 fungu la 3 imetajwa kwamba nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Lakini ukisoma pia Ufunuo sura ya 13 fungu la 5 anasema naye atapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Tunaona hii miezi 42 ukigawa kwa mwezi wa siku 30 wa kibiblia utagundua ya kwamba ni miaka mitatu na nusu. Na hii miaka mitatu ndio hiyo hiyo inayotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na lile fungu la 14 kwamba mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahala ambapo atalishwa kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Hii miaka mitatu na nusu mbali na huyo nyoka. Na fungu la 6 linasema ya kwamba yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili awalishe huko muda wa siku 1260. Ukiona siku 1260 zimetajwa au miezi 42 au nyakati mbili, wakati mmoja na nusu wakati, hiyo ni kitu kimoja, ni ile miaka 1260, miaka ya enzi za giza ambazo hata Danieli naye alionyeshwa kwenye Danieli sura ya 7:25 kwamba naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu. Lakini pia unaposoma Danieli sura ya 12 fungu la 7 anasema nami nikasikia yule mtu aliyevikwa nguo ya kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Utaona haya maneno yanarudiwa rudiwa, utaona huu ujumbe unarudiwa rudiwa. Huu ni ujumbe ambao una unabii uliokwisha timia. Una unabii uliokwisha timia, lakini ni ujumbe ambao una unabii utakaojirudia. Kadri utakavyojifunza utakuja kugundua ya kwamba huu ni unabii utakao tena kuja kujirudia kwa watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Unaposoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 12, Danieli huyu aliambiwa ya kwamba wewe utasimama katika kura yako siku hizo za mwisho, na zikatajwa kwamba ni siku 1355. Na tunapokuwa tunaendelea kujifunza sura hii, uelewe tu ya kwamba kilichokusudiwa hapa ni watu wa Mungu kupimwa katika hukumu ya upelelezi, lakini ni kitakacholeta kipimo hicho ni kadri wanavyolisikiliza neno la Mungu. Ni kushukuru sana ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji.
Kwa nafasi uliyopata ya kusikiliza neno la Mungu. Kabla hatujafika mwisho wa kipindi chetu cha leo, naomba nikukaribishe tuombe kwa kumshukuru Mungu. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia kuja mbele zako kujifunza neno lako la uzima. Tunaomba neno hili liendelee kuwa chemichemi ya uzima ndani yetu. Msaidie mpendo msikilizaji na mtazamaji, lakini endelea kuleta furaha katika maisha yetu kadri tunavyofunuliwa na kujifunza neno lako, tufurahi. Mbariki msikilizaji, tubariki sote, utusaidie katika jina la Yesu. Amen.